Viongozi wa Mlima Kenya, ndovu isizikwe na nini? Na nikasema ng'ombe isikufe na mazi. Mimi napongeza watu ya Mbeere vile mumekula pesa ya Kasongo, mumenyoa Kasongo. Kasongo anyolewe asinyolewe? Kasongo anyolewe asinyolewe? Lakini baada ya kunyoa Kasongo, tafadhali tuamuke mapema, tumuaibishe, tumuoneshe Wambeere hapana watu ya kuchezewa, ni watu wako na akili na wako na msimamo na hawezi uza kura yao shilingi 500. Niguo andu a Mbeere nimukonia mundu uyu nĩ tũrĩ akili, nimukagitĩra gĩtĩo kĩa Mbeere. Haki ya Mungu, heshima ya Wambere katika Jamhuri ya Kenya itajulikana siku ya Alhamisi. Gĩtĩo kĩa Mũmbeere gĩkamenyekana mũthenya wa kana. Mwarĩa mbeca cia Kasongo, mũcoke mũmwĩre akarĩe mũciĩ. Akarĩa kĩ? Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Mimi niulize, wale watu walichaguliwa Embu wote isipokuwa moja walinunuliwa na Kasongo. Karinda ako kwa mfuko ya Kasongo. Huyu Mundigi, hii Mundigi mlitoa wapi watu ya Embu? Eh? Na andũ a Embu mũgatuonia maũndũ maritũ. Andũ a Mbeere, nĩ inyuĩ mwathurire Mundigi? Ah, bana bana. Unajua hii Mundigi tulikuwa sherehe na Kasongo pale Embu kwa university. Alipewa kuongea, tuliona aibu kama viongozi wa mlima. Hakuna kitu anajua, hajui Attorney General. So aliamuka hajui Attorney General wa Kenya. Rais, mimi ni Mundigi, kama Mundigi unataka kata. Na rais, nataka kushukuru wewe kwa sababu ulitupatia kiti ya maana hapa inaitwa Attorney General. Anasema Attorney General anaitwa Anthony. Ni aibu, si aibu? Sasa hii watu yote walinunuliwa na Kasongo, kulibaki tu Mukunji peke yake, si ndio? Si ni Mukunji alibaki? Wale wengine wote ni watu ya Yesa, si ndio? Ni watu ya Yes. Sasa mkichagua Muthende na UDA, atakuwa pale kwa Kasongo akisema yesa, atakuwa anaitwa na Kasongo, wewe Mathende, wewe kuja Mathende, wewe Mathende kuja, wewe mtu ya Mbeere North kuja. Watoto wapigwe risasi kwa mguu. Anasema wewe Mathende kuja, hii finance bill Wambeere wanalalamika ati ni mbaya, tupitishe. Unasikia Mathende anasema, anaitwa anaambiwa, wewe Mathende, hii maneno ya Muguka, watu ya pwani wamekataa mambo ya Muguka, na mimi kwa sababu nataka kusaidia watu ya pwani wanichague, sitaki mambo ya Muguka. Mathende anasema sasa, andũ a Mbeere, hapo ndio mnataka kujipeleka? Hapo ndio mnataka kujipeleka? I want to assure you, the people of Chicago, if you elect Muthende, that is a flower girl for William Ruto. He will not work for the people of Mbeere North. Atakuwa anapewa shilingi 100. Mundigi kwanza anapewa kwa 50. Alisema hii Mundigi hata hana mahitaji mingi, ni mtu ya chini. Mundigi anapewa 50, Karita anapewa 500. Hii Mundigi huyu Mukunji alitiwa pesa akamwambia staki, mimi nataka rami. Rami inajengwa pale Manyatta. Sisi tunataka Karish aende bunge, aface William Ruto, amwambie William Ruto, sisi watu ya Mbeere North tunalipa kodi, tunataka tuwekewe stima, tunataka maji, tunataka watoto wasome. Hiyo ndio sisi tunataka. Mimi niulize nyinyi hapa, Kasongo amemwaga milioni 600 kuhonga Wambeere. Hiyo milioni 600 tumehesabu inatosha kuweka stima kwa kila boma katika Mbeere North, si ndio? Lakini huyu Kasongo anatubeba ufala na anatukana Wambeere. Ameambiwa na Karinda ati hii Wambeere ni watu ovyo, ni watu bure, hata mimi hakunichagua.
Na watajua mimi ndio governor wa Embu, na watachagua Muthende wapende wasipende, na kura ya Karinda na Kasongo ati inatosha. Anaambia Kasongo ati watu ya Mbeere ni maskini, ni watu wa kuhangaika, ati wakipatiwa 500 shillings watachagua Muthende. Huyu Karinda ameharibu jina ya Wambere kwa Kasongo na kwa kila mtu. Mshabete Nairobi mayangai. Jina yenu ni mbaya, lazima muisafishe. Mtasafisha? Karinda ameambia mawaziri, ameambia ma PS, ameambia kila mtu Kenya ati Wabere ni watu ovyo, ni watu bure, ni watu maskini, ati wakipewa 500 watauza kura yao kwa Kasongo. Mimi nataka muoneshe Karinda na Kasongo, kukifika saa 6 ya usiku, wewe Kasongo na Karinda mtajua Wambere ni akina nani. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ. Kuna ile watu wa kwetu hapa Chicago, watu ya Nyeri, watu ya Kiambu, watu ya Murang'a wanafanya biashara hapa. Nyinyi mfuata hii Wambere. Wamekataa Kasongo. Nyinyi mumekaa na hapa, mumekubalika hapa. Ile mtu betekerete. Si Wakikuyu mnakaa nao mzuri. Na Wameru. Sisi ni boma moja. Si wapiga kura pahali mnapiga. Katiguo. Koguo andũ a kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ-inĩ mũbuate andũ aya Mbeere. Mwĩke ũrĩa marenda. Na andũ aya marauga nĩ one term na ni Newton Karish. Tiguo mũrauga? Karish anatosha atoshi? Aingie asiingie? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Aongoze asiongoze? Ya mwisho, watu wangu wa Mbeere, huyu kiongozi Senator Lenny Kivuti ni kiongozi wetu. Kwanza hapa Ndawa, nyinyi ni watu wake. Hakuna siku mumeenda kinyume na vile anasema. Kweli ama uongo? Watu wangapi walipigia Kivuti kura? Sasa mnataka kumwaibisha? Mtaibisha Kivuti? Mimi naomba nyinyi, huyu kiongozi anaitwa Lenny Kivuti, mtafutie heshima. Na njia ya kutafutia heshima ni kufanya vile anasema. Na huyu Kivuti na JB Muturi wameshikana. They cannot mislead the people Mbeere. Si ndio? Mimi nitamalizia hapo. Nataka nikimbie. Nimeomba ruhusa kwa Lenny Kivuti. Yeye ndio team leader wetu. Kwa ile muda yote nimekaa hapa Mbeere. Hey, no andũ a Mbeere ndĩmwendete rwĩmbo ĩ. Eh? Rwĩmbo. Nyinĩrĩte kĩmbere. Atumia akũrũ mamaraina ta tũhiki tũnini. Ile muda nimekaa hapa mmenikaribisha vizuri sana. Sasa nimeomba kiongozi wetu Kivuti aniwachilie siku moja. Alikuwa amekataa lakini nimemconvince. Nikimbie Narok. Wamasai wameniita. Tuko na by election hapo. Tuko na candidate anaitwa Douglas Maskonde wa chama cha DCP. Wamasai wamesema sisi tunataka kuchagua huyu kijana, lakini tunataka tusikie kwa Riggy G mwenyewe. Hatutaki apige simu, tunataka afike hapa aongee na sisi kama Wamasai, kwa sababu ndio kiongozi tunatambua ambaye haogopi Kasongo. Wamasai wanatakaga mtu kali. Si mimi nakimbiza Kasongo? Nikimbize ni msikimbize? Ni msukume ni msukume? Sasa Wamasai wamesema niende nitoe mwelekeo. Kama Wamasai wanasema nitoe mwelekeo kwa Wamasai, je, watu ya Mbeere? Watu ya nyumbani? Eh? No mũkĩngũithie? Angĩkorwo Maathai marauga ndĩmere ũrĩa tũgwĩka rĩ, inyuĩ andũ a mũciĩ no mũkĩngũithie? Ngemi ciumaga nakũ? Wega umaga nakũ? Niĩ no njonoke mũno ndĩ mũtongoria wanyu. Niĩ ma ndamenya wĩra ũrĩa ndutĩte wa kũhũra Kasongo mwaka mũgima, ndĩmũhũrĩte Kenya gũtirĩ handũ aiguagwo. Mũngĩngũithia mũmũriũkie ma, tondũ angĩcinda gĩtĩ gĩkĩ nĩ ariũka. Nĩ mũkũmũriũkia? Aangaishwe asiangaishwe? Mimi nataka hii uchaguzi tuzike Kasongo na tusahau mambo yake, si ndio? Andũ aitũ nĩ mũkũngũithia, nĩ mũkũnyitĩrĩra, nĩ mũgũcaria gĩtĩo kĩa Mũmbere, nĩ mũgũcaria gĩtĩo kĩa andũ a kĩrĩma. Mũndũ ũrĩa atwagĩire gĩtĩo na akona tũrĩ andũ a bũrĩ mũno na agatũhũthia, Na akona twĩ takataka tondũ nĩ atũhenirie tũkĩmũthura tũtamũĩ, ageciria gũtũra atũhenagia mĩaka yothe ũrĩa atũhenirie. No gũkorwo kũrĩ kũritũ mũno na tũmake mũno andũ a Kenya na andũ a kĩrĩma, andũ a Mbeere, mũngĩhenio nĩ Kasongo, mũheo mbeca, mwendie mwana wanyu, mwana wa Mũmbeere, mwenderie Kasongo. Onokorwo no mũkĩendie Mũmbeere wanyu Karisi rĩ, no mũkĩenderie Kasongo, ona tikaba mũkĩenderie Rũkũ, no mwenderie Kasongo mwana wanyu. Huyu Karisa chungwa asichungwe? I want to assure you, msikuwe na wasiwasi. Muamuke asubuhi mpige kura. Tumefanya mipango kabambe, hatutaki kutangaza hadharani. Gũtirĩ gakagamba ng'we gũkũ. Nĩguo ithuĩ ndĩmũtinjũĩ, nĩ mũnjũĩ andũ a Chicago. Ndĩrenda kũmwĩra ũũ, mũikie kura kamwe kagerie. Ithuĩ tũtikwenderio guoya, tũtikwenderio guoya nĩ Ruto na njaguti ciake. Hii wasaliti ya jamii yetu akina Karinda na Ruku, the traitors of our community. Mumeuza jamii yetu kwa sababu ya tumbo zenu. Nyinyi ni watu bure na watu ovyo. Muhangagira nda cianyu, mukendia rũrĩrĩ gwa Kasongo. Arabuta ciana citũ mawĩra. Gũtirĩ Mũmbeere ũtabutĩtwo, Mũembu, Mũmĩrũ, Mũgĩkũyũ. Atũbutire ithuothe, akĩbuta Mũturi, akĩbuta Linturi, rĩu arathiĩ akĩbutaga arĩa anini. Rĩu nginya ma OCS, ma OCPD, gũtirĩ mũndũ witũ ũngĩkora handũ wĩra-inĩ. Na inyuĩ mũrauma Kasongo thutha mũkĩmugagĩra ngemi, mũkiugaga ũrĩa mũndũ wa bata. Ĩ ithuĩ tũtikuma thirikari-inĩ, ĩ Ruto nĩwe mwega. Mũndũ ũragĩte ciana akauga ciana irathwo magũrũ, mugĩre aibu, mugĩre aibu. Andũ a Chicago, andũ a Chicago, mũndũ ma no orage ciana mũmũhe kura? Eh? Niĩ ndĩrenda kũmũria makĩte mũno. Ndĩraigua niĩ mũndũ ũcio akĩgwetwo gũkũ ngamaka. Mũndũ ũragĩte ciana citũ agacoka akauga iria ciatigara irathwo rithathi magũrũ, atĩ no mũthiĩ ũhe mũndũ wake kura. No tũmake mũno. Na tũrenda kwĩra Ruto ũũ, wewe Ruto umesema ati wale watoto uliua walipwe, ati wapewe compensation. Ni sawa, ni sawa. Mliua watoto wetu na Kindiki. Kindiki ndiye alikuwa CS Interior, ukampatia amri akaua watoto wetu. Wewe unasema wale wauawa walipwe. Tunataka kujua William Ruto, mkiwa na Kindiki, bei ya uhai ni pesa ngapi? Yeah? Bei ya uhai ni pesa ngapi, William Ruto, mkiwa na Kindiki? Mtuambie kama ni milioni 10, William Ruto na Kindiki. Tuchange hiyo pesa na watu ya Mbeere, tukupatia wewe Ruto na Kindiki, muleta watoto wenu pia tuwapige risasi. Neguo, si tuwalipe pia? I want to ask the people of Mbeere, I want to ask you, my good people, how can you Mbeere people, elect somebody brought by William Ruto when he has killed our children? When he has said watoto wetu wapigwe risasi kwa mguu? Mtatuangusha, mtatuaibisha kama jamii. Mimi mwenyewe I will be very embarrassed as your leader. Hata nitashindwa kutembea Kenya. Ati Ruto tunasema ameua watoto, afukuzwe aende nyumbani. Alafu Wambeere ati wachague mtu ya Ruto. Ni aibu, si aibu? Nitwaiguithaniria andũ aitũ. Ruto ahangaishwe asihangaishwe? Mtamhangaisha? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Saa ngapi? Eh? Saa ngapi? Wacha nione kura ya Karis, kura ya Karis. Harambee! Harambee! Walikuwa wametuma pale kijana pia ya Ruku kanisani na kisu ati akuje anidunge. Eh? Ati mimi ndio nimeharibu hii siasa. Lakini mimi napongeza vijana ya Mbeere. Huyo mtu hata haku.